Ambapo mkutano wa umma ukiwa ni wa nne wa kupigia debe ripoti ya BBI utaandaliwa hapo kesho katika kaunti ya Kitui.
Mkutano huo unawadia huku tofauti za kisiasa zikiendelea miongoni mwa viongozi wa eneo hilo la Ukambani. Swala ni nani anayefaa kusimamia mradi wa BBI Ukambani umetenganisha viongozi hao.
Mchana kutwa shughuli za maandalizi zilikuwa zikiendelea katika uwanja wa Kitui, tayari kwa mkutano wa kesho wa umma kuhusiana na ripoti ya BBI. Wenyeji wametaka mkutano uangazie masuala yatakayoboresha maisha yao.
Kilio changu BBI ikija ni tuoneshe mwelekezo ambaye inaweza kusaidia wazazi wa Kitui tuwe tunaweza faidika na tukafanyaje tukaendelea.
Kwanza sana sana sisi mayouth hatuna kazi. Hiyo ningetaka ikuwe kitu ya muhimu sana ambayo itakuwa kwa hiyo BBI.
Hii nchi yetu tunataka amani, na tunataka vijana wahusishwe katika mambo yote ambayo inahusisha mambo ya B.
Magavana wa Ukambani Charity Ngilu wa Kitui, Kivutha Kibwana wa Makueni na Alfred Mutua wa Machakos watakuwa katika jukwaa moja na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka. Magavana hao watatu wamekuwa wakitofautiana na Kalonzo na hata kumtaka astaafu. Ngilu amekuwa mstari wa mbele kuandaa mkutano huo, hali ambayo haijawafurahisha wandani wa Kalonzo. Kalonzo pia ameitisha mkutano mwingine wa BBI utakaokuwa wote tarehe 8 mwezi ujao.
This BBI is showing people that if you are not in the mainstream BBI, you'll be lost. So if Kalonzo had wanted to play it out, he looked at what happened in Kakamega and now Mombasa and Kisii. He must have come to the realization he has to be in. Equally, even Kina Ngilu, they have to be in. But something you mentioned, which I must clarify, it is not true that it is easy to displace Kalonzo in Ukambani.
Mfanyi biashara Peter Muthoka amekuwa akijaribu kuunganisha viongozi hao wa Ukambani, lakini kuwepo kwa mikutano hiyo miwili kunaashiria uhasama ambao umekuwepo.
But again, Ngilu must also play it the way Murkomen played in Mombasa. He must know that Kambas can react against Raila in Kitui tomorrow. You're getting it when that rally comes. If they see that you are propping Raila at the expense of Kalonzo, so you must also, Ngilu and Kibwana, and they must endear themselves to Kalonzo so that this rally, which is their brainchild, then succeeds.
Kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti na wandani wa naibu wa rais William Ruto watahudhuria mkutano huo.
In Naivasha, we never at any point said we are going to have parallel rallies. There can only be one BBI rally at a given time. Only one BBI rally. And there are no better organizers of BBI rallies than the others.
Mkutano wa Kitui utakuwa wa 4 tangu mikutano ya kitaifa ya kupigia debe BBI ianze. Vincent Oduor, NTV.